Brother Dotto, kwanza nikupe hongera. Umekuwa ni influencer mkubwa sana, watu wanakufuatilia, lakini kubwa zaidi kuweka watu sawa, unawaweka watu sawa sana. Lakini kubwa ambalo leo limenisababisha nikufate, watu wanamwataki sana mzee wako bwana Haji Manara, hususan Mwijaku. Sasa hivi anafanya bato kali sana na mzee, alafu mzee kama anamkataa hivi, ana siri zake nyingi
Wewe nikwambie, kwenye maisha ujue huwezi kukaa bila kuongelewa. Usipoongelewa wewe si binadamu ulionyoka. Kwa hiyo yule anavyomuongelea mzee anazidi kumpeleka mzee kwenye mileage kubwa juu. Kwa sababu watu watashangaa wiki yote unamuongelea huyu mzee. Kwani mabaya anayo huyu mzee tu? Wengi mbona wana mabaya hayo? Ujue labda mzee nikwambieni, watu hawajaelewa tu. Unamwona tajiri wa mzee Mwarabu. Mwarabu hawezi kumfanya kitu chochote, mzee anampenda. Sasa Mwarabu mpaka kawa bilionea akasemwa mangapi tangu anavyoanza utajiri wake. Na siku zote mfanya biashara tajiri lazima asemwe. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, ndio maana Mwarabu kawapokea vizuri, tunaona huyu mzee tu kawaida. Kwa sababu ni mtu wao, ni mzee wao. Hawezi kufanya chochote. Si jambo la kushangaza, hajaongea baya. Sasa pale kamsifia tajiri yake viwango wanavyotumia. Sijui unaelewa?
kabisa. Na watu wanasema zile voice kama zimetoka kama kumzalilisha hivi mzee wako.
Hakuna bwana kumdhalilisha mtu. Watu tu walivyozipokea na walivyozipeleka. Alafu hamna tabia mbaya kama vile upeleke habari za mtu bila mwenyewe ridhaa yake.
Kujua
Ujue ni kesi ya jinai ya mtandaoni. Sijui umenielewa? Sema tu amemkuta mzee hataki maneno na mtu. Lakini umkute mtu mwenye njaa akuachi. Utamlipa mabilioni mengi sana. Labda nikwambieni nyewe wa Mbeya, mnakuwa hamna mipango, mnakuwa mnasubiri habari za wenzenu wa Tanzania kuzipeleka kwa mtu mwingine. Mimi nakuoneni hamna akili. Ipo siku mtapata na nyie yenu tu. Alafu labda nikwambie, siku zote ukimfanyia mtu ubaya duniani, ujue hilo ni deni.
lazima urudi.
Hilo ni deni. Si unaona haya anamkuta mzee, yeyote alomfanyia mzee ubaya ujue ni deni. Yaani kama hawezi kulipa mzee atalipa mtu mwingine baki. Ndio inavyokuaga Mungu anavyosema. Hata kama usipolipiwa hapa kokote, hata Ulaya huko utaikuta janga tu linakukuta la ghafla, ujue ndio deni la mzee. Hivyo.
Hivi Mwijaku anamweza kweli mzee?
Mimi siwezi bwana, usinitajie huyo mtu bwana kila siku, wa nini mimi? Yeye ndio kila kitu anacho, yeye ndio mwenye maisha mazuri. Sasa wa nini kushindana naye?
Na mzee anasema ana siri ya ile nyumba bwana, kwamba hatimiliki anaijua.
Uje duniani bwana, usiwabishie watu. Unaweza ukawa unajifanya unapita huku, kumbe wenzio wanapita huku. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukamchokoza mtu ambaye kama wewe anajua maisha yako unaumbuka. Niko kwenye ofisi zangu Hili linaitwa gati.
Kwa sababu ni influencer leo yuko kwenye ofisi yake. Bwana brother Dotto.
Hili tunakodisha, tunafanya kila programu unaoitaka wewe.
Kwenye hili dude.
Ili dude. Sawa bwana, ukitaka kulikodisha mwezi mzima tunakupa bajeti yake. Tunalo hapa.
Kwa mawasiliano wa kucheki.
Watu cheki tu kwenye namba zetu za simu.
Ndio.
Maana usikia habari Satambua anauza magari peke yake. Sasa hivi tumekuja kwenye mfumo huu. Huu mfumo una hela sana. Ili kwa siku milioni, likichukuliwa siku 10.
Milioni 10.
Sijampiga Isa vibao hadharani.
Sawa bwana brother Dotto, kwanza nikupe hongera
Au dada wanataka kuongea mawili matatu kuhusu ligati.
kuhusu hili gari.
Njoo. Umepata flavor leo waandishi wa habari.
Njoo bwana.
Huyu ndo mwenye kampuni, kampuni ya Wachina, lakini ndo mkurugenzi.
Ndo anasimamia.
Ndo kila kitu. Kajengiwa na Wachina huyu, anaenda Dubai China, yeye ndo kila kitu hapa.
Okay.
Hemu hapa mawili matatu.
Hebu tuambie mawili matatu.
Linapatikana vipi mtu akitaka kulikodisha?
Atatutafuta kwenye namba zetu ambazo zitapatikana kwa Dotto.
Sawa sawa.
Utamtafuta. Ukimpata Dotto ushampata mimi.
Umelipata. Jamani, mmeliona hili? Tunakodisha.
Hebu waonyeshe.
Tunakodisha ili dude jamani. Sema saizi nimechoka, nimeshiba, siwezi kupanda. Lakini baadaye nitaliendesha. Tunakodisha. Sawa jamani, mtupigie tu muda wote. Sawa, tumemaliza.
Jana kulikuwa na tuzo ambazo zilikuwa zimetolewa na mama na zilifanyika kwa ukubwa Superdome pale, lakini comedian inaonekana kama wametuangusha hivi. Influencer ana neno lolote la kuwaonya vijana wake
Labda nikwambie comrade, mmependa sana sifa. Sawa, mnavyopewa miazala au mnavyopewa shughuli za
za viongozi wakubwa,
mialiko na viongozi wakubwa wakubwa, muwe mna disiplini. Yaani pale unavopanda ujue kabisa unaenda kuongea neno gani la busara ambalo litawafurahisha jamii. Kama uwezi, bora uisifie tu CCM. CCM oye oye. CCM tumeikuta, tumezaliwa nayo na tutaiacha na itaendelea. Basi unarudisha maiki, watu wanakupigia makofi. Sasa unaongea vitu vya, yani si yeye tu, ni wengi wameongea pumba. Kwa hiyo pale tunachuja, tunawaangalia watu hawatufai hawa. Tunakuelekea tukiwapa sana nafasi hawa watatuangusha.
Kumsogelea rais, kumpatia zawadi ya cheni kweli brother Dotto? Wewe umeshakutana na rais mara ngapi brother?
Labda ngoja nikwambie, mimi naheshimu yule ni brigedia komando, amiri jeshi mkuu. Uone mimi hata siku ya kwanza nasogezwa na mama naogopa, siamini kwanza. Sijaongea chochote zaidi ya kumweka tu mamangu, kumsalimia mkono hivi na kuogopa kurudi hivi. Na kushukuru Mungu, wewe Mwenyezi Mungu nashukuru. Basi. Pale hutaki kuongea wote sehemu ya protocol. Unaelewa maana ya protocol wewe?
Unaona kama umepata hasira brother Dotto, unatamani kuwapiga hata vibao.
Oya, pale ni sehemu ya protocol. Kwanza ashukuru watu wa protocol wamemheshimu. Sio wamemheshimu, wamemheshimu bi mkubwa. Angechakazwa yule leo. Naona leo hata kujishika hivi asingeweza wala kugeuka. We, watu wa protocol hataki mchezo we.
Sasa hivi ndo wapewi tena mialiko, wameonekana wauni.
Kwa hiyo Brother Doto, kwa hili hapa unahisi protocol zikifuatwa kwa huyu kijana wako, maana hatutaki kumtaja jina, unamjua na umemfuatilia. Yani protocol zikifuatwa anatakiwa aambiwe nini? Au arudi chuo?
Hata sema warudi kusoma chuo, wasikimbilie mambo ya kuchekesha wakati hawajui maana ya kuchekesha. Sawa. Yule ni kiongozi mkubwa. Tena utakiwa hata kumsogelea utakiwi. Umepewa tu flavor, ongea, rudisha maiki, basi mshukuru Mwenyezi Mungu. Unataka sifa. Si yeye, wako wengi. Hadi videmdem vyao hivi vya komredia, washamba sana, wanajisikia. Ukiona mtu kapangiwa upande sebule, nyumba ina rangi ya chokaa, ina rangi ya maziwa, kutwa nyumba ukiingia na nuka harufu ya rangi, unaona umemaliza. Jitambueni.
Sawa,
Mnajijua wenyewe watu fudenke, jitambueni.
Brother Doto hongera bwana, sasa hivi una msanii bwana.
Sina lebo yangu.
Nilikuwa na fly sana.
Mimi sinaweza kama nakodisha maktekta kwa mwaka, kwa mwezi, kwa siku moja milioni, nakosaje kuwa na msanii? Wale hawana mama wala baba. Oh, natulia na wasikiliza hao, niende huku niende huku. Kuna siku nilikuwa narudishwa mlango siujui. Pita huku na mimi naenda, pita huku na mimi naenda. Hadi naomba dua hapa nimalize haraka haraka niondoke. Yaani na we hata kimchezo wale. We watu wa protoko. We utajikuta uko juu ya mwembe unagaragara. Hata alokufunga umjui.
Kwa hiyo jana ulimuonea huruma.
Walimuonea huruma tu, wameheshimu chama, wameheshimu bi mkubwa. Lakini pale kupoto kakosea dogo. Anapitiliza sifa nyingi. Sifa za nini? Pale kuna waheshimiwa wakubwa, acheni sifa za kijinga. Sifa zenu mkikaa kwenye mangalangala yenu, sio makambini huko mnaongea ujinga, sio kwenye mambo yenu, acheni ujinga. Na hiyo ifundisho kwa wasanii wote. Kama una la kuongea kwenye mkutano wa mheshimiwa, kaa kimya. Isifie chama tu, Chama cha Mapinduzi oye oye, basi. Hata comment ya comment, maisha yanaenda. Acheni sifa. Unawafanya sasa watu sasa tusipewe mialiko kwa sababu mna tabia mbaya, mnapitiliza. Sifa leo zitakuponzeni wote, si yeye Saidi, wote. Wote kina Ngaru nani, wote mnapendaga sifa, kina Kiredio. Yaani mna sifa hadi kupitiliza. Washamba nyinyi, si watoto wa mjini tumezaliwa. Nyote mmekuja wakuja. Ngaru, Kiredio, Eliudi, sijui nani, sijui mnajiita kina nani, wote nyewe wakuja, mmekuja hapa. Ndio maana mnalivamia jiji, mnalopoka lopoka ovyo.
Watulie.
Tulieni, slow down. Cool down, slow but sure. Jump jump no position. Who are you? Mmekuja tu mmepewa nafasi basi wanakulivamia jiji kwa pupa. Acheni, wenye mji tupo.
Mjomba bwana nikupe.
Nyie wote mlikuwa mnasoma, mmeacha vyuo. Nyie wote mlikuwa mnasoma nyie. Kina Eliudi, sio kina Ngaru, kina Kiredio, wote mmetokea chuo, kuna familia zenu, mnakimbilia kimbilia tu tasnia ya komredia, mjui chochote. Endeleeni kusoma huko. Muwe ma contact, muwe ma engineer madaraja huko.
Bongo Trendy TV.